Shopping tu.
Eh.
Na wakati huu yeye alikuwa wapi? Alikuwa hapa kwa nyumba?
Eh, nilimwacha kwa nyumba.
Alikuwa na nani?
Hakuna.
Hakuna mtu mwenye alikuwa na yeye.
Eh.
Ala.
Sasa unaona ni kama anafukuza house manager afanye vituko zake.
Kwa hivyo huyu madamu wako unamjua aje?
Madamu wangu ni mzuri.
Mm.
Hana shida, mimi tunapelekana vizuri.
Mm.
Eh, ni mzuri.
Mm.
Eh.
Mnapelekana vizuri kabisa.
Eh, mi sijaona makosa yake.
Ah. Mm. Ah, hakuna mtu mwenye amesema kuna makosa, ni vile mimi nilikuwa nataka kujua ama huyu bwana alikuwa anataka kujua. Na labda niseme kuwa wacha huyu ajiintroduce aseme yeye ni nani.
Okay. Mimi ni bwanake.
Mm.
Mimi ndio nimekuandika kazi kama hujui. Yeah, but sikuwa Kenya, nilikuwa UK. So nimekuja by surprise.
Kuanzia saa hii kwa mamlaka niliyopewa utaongea ukweli. Niambie ukweli sasa.
Ni ukweli.
Mm.
Ni ukweli madamu analetanga watu kwa hii nyumba.
Mhm.
Wanaume kwa hii nyumba.
Mm.
Eh, akileta wanaume kwa nyumba ananiambia nitoke nikanunue vitu.
Mm.
Eh, niende nikakae huko.
Mm.
Alafu nikuje. Mi sikuwa najua kama ako na bwana UK.
Mm.
Eh.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa bwana Jamal, vile ambavyo nimekuelezea
Mm. Mm.
ile kitu kiliyoko ni kuwa pia ni vizuri tujue kutoka kwa nini, kwa house manager, kwa sababu huyu house manager pia anafaa tuambie ni nini huwa inaendelea katika kwa hii nyumba.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu ya hiyo pia mimi ningependa kuwa kwa sasa tunataka kujua ukweli pia kutoka kwa huyu msichana.
Mm.
Sijui ni msichana ama ni mama, I don't know, but wacha tungoje. Wewe umjui, mimi simjui, si ndio?
Yeah.
Hiyo ndio kitu ya muhimu nataka tufanye nini, tuangalie.
Yeah.
Alafu tukishapata ukweli kutoka hapo ndio tujue huyu mwanamke ni tabia yake, ni mazoea ama ni nini inaendelea kwa maisha yake.
Mm.
Hiyo ndio kitu ya muhimu.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Ndio alikuwa habari yako?
Nzuri.
Karibu. Mbona unastuka?
Asante. Nashindwa ni akina nani hao.
Eh.
Eh.
Karibu keti.
Asante.
Ala, unatoka shopping?
Eh. Nilikuwa nimetumwa na madamu.
Ulikuwa umetumwa na madamu?
Eh.
Madamu wa hapa.
Eh.
Wewe ni nani kwake?
Mi ni mfanyikazi wake.
Wewe ni mfanyakazi wake.
Eh.
Oh. Sa.
Unanijua?
Hapana.
Mm. Ana habari na sisi.
Haujui huyu?
Simjui.
Mm.
Kuna shida ama?
Ah, hakuna shida, ndio nakuuliza kama umjui.
Ah, simjui huyo.
Haya, vitu zako wekelea hapo tuongee. Mm. Mm. So na alikutuma kwa muda gani?
Nimekakaa kidogo, sari moja hivi.
Mm. Kama lisali moja.
Eh.
Oh.
Mm.
Okay.
So anakuambia uende for one hour ama anakurudi?
Karibia kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa ndio tusikie sauti yako.
Kaa tu hapa. Mm.
Mm.
Huwa anakuambia uende kwa masaa kadhaa ama we tu unaendanga unakaa hiyo masaa?
Hapana. Alinituma shopping tu.
Mm.
Eh.
Alikutuma shopping tu.
Eh.
Na wakati huu yeye alikuwa wapi? Alikuwa hapa kwa nyumba?
Eh, nilimwacha kwa nyumba.
Alikuwa na nani?
Hakuna.
Hakuna mtu mwenye alikuwa na yeye.
Eh.
Ala.
Sasa unaona ni kama anafukuza house manager afanye vituko zake.
Kwa hivyo huyu madamu wako unamjua aje?
Madamu wangu ni mzuri.
Mm.
Hana shida, mimi tunapelekana vizuri.
Mm.
Eh, ni mzuri.
Mm.
Eh.
Mnapelekana vizuri kabisa.
Eh, mi sijaona makosa yake.
Ah. Mm. Ah, hakuna mtu mwenye amesema kuna makosa, ni vile mimi nilikuwa nataka kujua ama huyu bwana alikuwa anataka kujua. Na labda niseme kuwa wacha huyu ajiintroduce aseme yeye ni nani.
Okay. Mimi ni bwanake.
Mm.
Mimi ndio nimekuandika kazi kama hujui. Yeah, but sikuwa Kenya, nilikuwa UK. So nimekuja by surprise.
Okay, karibu.
Mbona unastuka? Na huku una expect mtu kama huyu?
Ah, sikuwa na expect mtu kama yeye.
Mm.
Eh.
So madam hajai kuambia ako na bwana?
Hata mimi expect.
Hajai niambia kuna bwana ako UK.
Mm.
Hapana.
Daktari, sasa unaona hii maneno.
Na huyu madamu wako hajai kuambia ako married? Na nataka tu tueleze tu ni nini huwa inafanyika kwa hii nyumba. Wewe kama wewe ukiwa hapa hivi, wewe ndio house manager kwa hii nyumba, ni kina nani, ni watu wangapi mnaishi kwa hii nyumba?
Ni mimi na madamu tu.
Wewe na madamu peke yenu.
Eh. Eh.
Na madamu anakupeleka aje?
Madamu kwangu ako sawa.
Mm.
Eh, kila kitu ako sawa.
Mm.
Eh, kwangu ako sawa kabisa.
Wakati unapika hajai kuitisha maybe sahani mbili ama chakula ama kwa sahani yake anasema ijazwe zaidi mpaka unashtuka kama atamaliza hiyo chakula?
Mm. Hapana. Hapana. Madamu ako sawa, hata ni yeye anajisabianga chakula, mimi nikipika tu anakuja anasabu yake.
Mm.
Eh, yake tu.
Okay.
Na hujaisikia watu kwa hii nyumba ama hujaiona wageni kwa hii nyumba wenye u expect?
Hapana. Mimi hakuna wageni naonanga, hakuna.
Mm. Mm.
Eh.
Hakuna mtu mwenye anaingianga hapa hivi wa jinsia tofauti?
Hapana.
Mm.
Madamu, sijaona mtu.
Kwa nini unaficha ukweli?
Sijaficha ukweli. Madamu ako sawa na madamu anakuanga tu peke yake kwa hii nyumba.
Msichana, nimekuuliza, unajua uongo ni kitu kibaya na unataka kuongea uongo. Si hata wewe unajua unaongea uongo?
Na madamu ako sawa, madamu ako sawa.
Mm. Mm.
Eh, hakuna mtu
Na ama una protect kazi yako. Mwenye huwa anakulipa ni huyu.
Mi ndo nakulipanga.
Huyu ndiye anakulipa kama humjui.
So hata ukiniambia ukweli hakuna kitu madam atakufanya na hakuna mahali utaenda.
Eh.
Sasa hebu nikuulize hivi msichana. Hebu leta vitu zenye ulitumwa. Hebu leta hizo vitu hapa. Leta hiyo meza hapa. Hiyo glass toa, leta hiyo meza hapa hivi. Weka hapa. Hebu leta vitu zenye alikutuma. Hizi ndio vitu alikutuma.
Eh.
Hebu toa hiyo. Hiyo ni nini?
Hii ni mboga.
Toa.
Na nyama.
Na nyama.
Eh.
Okay. Hizi ndio vitu ulitumwa.
Eh.
Na hizi kwa hizo vitu kwa huo muda wote kwa wana hawa.
Unawa.
Mm.
Keti. Hizi vitu kwa wana hawa.
Pita.
Nataka kuuliza tu. Hizi vitu zimechukua wana hawa. One hour, si ndio?
Eh.
One hour, lisali moja. Na hizi vitu ni kama umechukua kwa supermarket, ama kama mimi sioni vibaya kwa sababu unaona hizi ni vitu ambao zimechukuliwa kwa supermarket.
Hizi zimetoka kwa supermarket.
Sasa kuna kitu unaficha ambao sielewi. Ilikuwa umetumwa hizi vitu peke yake ama uliambiwa nenda utembee mwanzo alafu urudi? Kwa sababu haya masaa nimekaa hapa sana. Saa hii ukijaribu kuangalia it's almost saa 1 na hapa tulikuwa saa ngapi?
Na tulikuja hapa, yeah.
Almost saa 8. Huo muda wote tumekaa hapa sana.
Tumekaa sana hapa. Na hata sio hiyo wanawa. Hiyo ni kumaanisha kwa sababu sisi tukikuja, si unaona hata hakuwa anajua juu hukuwa.
Si wanao hakukuwa na hukukuwa.
So tumekuja, tumekaa hapa na saa hii ni saa 1. So hizi vitu hata nikikupatia, hata nikikwambia enda nunua town, within 2 hours ungekuwa umerudi.
Ungekuwa usharudi. Kuna kitu inaendelea kati ya wewe na madamu, kwa sababu hii ni nyama imenunuliwa kwa supermarket.
Yenye unaficha. So tuambie. Hii ni supermarket, hii ni fold ya supermarket.
Hii Hii ni nyama imenunuliwa kwa supermarket na ni nyama mingi sana.
Mm.
Mko wawili kwa hii nyumba.
Tuko wawili.
Sasa watu wawili mnakula nyama hii yote hii.
Sasa watu wawili na hii nyama inatoshana hivi.
Sijui kama yule mzee.
Ikibaki tunaekanga kwa fridge.
Mm.
Huyu hakutumwa hizi vitu. Hii ni ile kufunika.
Hii alifunikwa.
Hii ni kufunika. Na kwa sababu nataka uniambie ukweli, nataka nikuulize hivi. Wacha huyu bosi wako aongee na wewe mambo mawili kabla mimi sijakuuliza. Kuna kitu nataka kuangalia.
Sasa nakuuliza, unajua mimi sikujui. Mimi hata saa hii ndo nakuona mara ya kwanza, na hata wakati uliandikwa kazi sikutumiwa picha yako. Kitu tu niliambiwa na wife yangu anataka kutafuta msichana wa kazi. Unaona? Lakini hakuniambia ati msichana wa kazi ni nani. Hakuniambia anaitwa nani. Unaona? So kitu tu nataka, mimi ndio natoanga pesa ya kukulipa. So wewe ndio utakubali utaweka kazi yako ama utaweka nyumbani. So kitu tu nataka uniambie, madama analetanga huku wanaume, sio wanaume hata vijana.
Hapana. Mi sijaiona wanaume. Hapana. Madamu anakuanga peke yake.
Uko sure?
Hakuna mtu mimi nimeona.
Madamu anakuanga peke yake.
Eh,
Nataka nikuulize hivi. Kuna kitu unajua na hutaki kusema. Na kwa sababu hutaki kusema, mimi sitaki nifanye kitu uanze kunilaumu ama uanze kulaumu mwingine. Nataka tu uongee ukweli. Huyu madamu wako, yeye ndiye amekuajiri ndio, yeye ndiye unajua, lakini kuna watu wanaingianga kwa hii nyumba? Hakuna, si ndio?
hakuna.
Hakuna kabisa.
Mm.
Sawa sawa, hakuna mtu mwenye anaingianga kwa hii nyumba. Na huyu madamu wako ameilala nje?
Hapana.
Hajailala nje.
Eh,
Huyu madamu wako amewahi kuambia ako married? Amewahi kukuzia kitu kama hiyo?
kuhusu na marriage sasa sikumuuliza, lakini tunakaanga tuna yeye atokangi, madamu atokangi kwa nyumba.
Mm. Mm. Atokangi kwa nyumba.
Hajai lala nje.
So shughuli zote huwa anafanyia kwa hii nyumba.
Eh,
Oh, kumbe umekubali. Ni vizuri sana. Hiyo ndio nilikuwa nataka nijue. Kama huyu madamu shughuli zote anafanyanga kwa hii nyumba, leo imekuwaje akutume almost 3 hours? Kwa sababu kutoka saa 8 ni no, almost more than 3 hours.
It's more than 3 hours. Hiyo ni kaa 5 hours.
Ama alikuwa amekuambia enda utembee, ukimaliza alafu ukuje na shopping.
hapana.
Mm.
Kwa ameniambia nikanunue hizi vitu za kupika.
Oh.
Na ukaenda ukakaa 5 hours.
Ama na wewe ulikuwa umeenda mahali.
Hapana.
Mm.
Mi nimeenda tu kununua hizi vitu.
Mm.
Eh,
Oh. Sasa kuanzia saa hii kwa mamlaka niliyopewa utaongea ukweli. Niambie ukweli sasa.
ni ukweli.
Mm.
Ni ukweli madamu analetanga watu kwa hii nyumba.
Mm-hmm.
Wanaume kwa hii nyumba.
Mm.
Akileta wanaume kwa nyumba ananiambia nitoke nikanunue vitu.
Mm.
Niende nikakae huko.
Mm.
Alafu nikuje. Mi sikuwa najua kama ako na bwana UK.
Mm.
Eh,
Huku unajua kama kuna bwana UK na anafanyanga nini?
eh. Analetanga wanaume.
Eh.
Eh,
Kuna mtu yeyote ambaye umeiona kwa hii nyumba ambao ukimuona utamjua?
eh, lakini eh, eh.
Ukimuona utamjua? Mm. Oh. Sasa hawa wanaume ambao wanakujanga hapa ni wanaume wangapi wewe mwenyewe unajua? Useme tu ukweli. Wanaume wangapi wewe mwenyewe unajua?
Mi anawaletanga hapa sasa ananiambia nishughulike na kazi yangu.
Ushughulike na kazi yako, kwa sababu hata ule usiku sikujuangi nani anaingia na nani anatoka.
Eh, eh, mm.
Mm. Leo hii umeona bwanake, unaweza ambia nini bwanake? Ile funguka tu kutoka ndani yako, hakuna mtu atakufuta kazi, hakuna kitu utaulizwa.
Funguka kutoka ndani yako, ambia bwana yake mambo yale ambayo yanafanyika hapa hivi.
Mi namwambia nisamehe kwa vile mara ya kwanza nimekataa, lakini analetanga wanaume kwa hii nyumba. Anaweza ongea na madamu amsamehe.
Sasa madamu ndiye anamsamea ama huyu asamee madamu?
Huyu aongee na madamu amsamehe. Analetanga wanaume kwa hii nyumba.
Saa hii madamu wako ako wapi?
Ako kwa room yake.
Kwa room yake.
Eh.
Hebu enda umuite. Sasa ndio unaona mkiambiwa kuwa hawa watu huwa wanakochiwa, hawa watu huwa wanaambiwa maneno, fanya hii na uchunge kazi yako. Ndio sababu unaona huyu madamu amekochi. Mwambie akuje, mwambie akuje. Mbona unaogopa? Mbona unaogopa? Nataka yeye akae hapa, huyo madamu wako akae hapa.
Ndio umefika saa hizi? Kutoka ile masaa ulienda.
Nisamehe madamu.
Naongea kwa sauti maana tunataka tusikie.
Kutoka ile masaa yenye ulienda.
Nisamehe madamu.
Ndio unarudi kweli kweli, nilikutuma saa ngapi? Sasa hizi vitu zinapikwa saa ngapi?
Nitaharakisha, nitapika saa hii.
Alafu mpaka masaa hivi unaona venye tumechelewa. Siku ingine usirudie, sawa?
Sawa.
Lakini siku zingine anaendanga anachelewa hivyo. Mbona leo unamwambia kwa nini amechelewa?
Si unaona bwanangu amefika, lazima tu.
Hizi vitu zilikuwa zinakuja kupikiwa bwanako ama nani zilikuwa zinakuja kupikiwa?
Ama huyo kijana alienda. Kwa sababu mi sikuwa, hakuwa anajua nakuja.
Hizi vitu zilikuwa zinakuja kupikiwa huyo kijana mwenye alikuwa hapa.
Exactly.
Sasa ukisema kwa nini huyu amechelewa, hiyo ni kuficha ile ukweli ambao ulioko. Nataka uongee ukweli yale mambo ambayo umetuambia hapa kuhusu madamu wako. Usiogope, hakuna mahali unapigwa, hakuna mtu mwenye atakustua.
Mimi ndio nakulipa.
Huyu ndiye anakulipa.
Yeye asikushtue.
Ongea ukweli.
Ongea kila kitu.
Wacha kuogopa, ongea ukweli.
Tushamaliza kitu.
Acha yeye aongee.
Wacha aongee. Mbona unamwangalia? Wacha aongee, ongea. Wacha kuogopa, usiogope, wewe sema.
Ongea, usiogope.
Usiogope, ongea. Hakuna mwenye atakupiga hapa hivi.
Madamu pia anajua ananitumanga, ananiambia nitoke nje, nikakae huko ama nitembee tembee mpaka amalize shughuli zake. Kuna kijana mwingine anakujanga kwa hii nyumba na analetanga wanaume tofauti tofauti.
So ukisema kuwa mbona amechelewa, wewe ndio umemchelewesha ama ni yeye ndiye amekuchelewesha?
Lakini leo amechelewa sana.
Oh, lakini anaendanga unamwambia akae umalize shughuli zako.
Oh, kwa hivyo anaendanga anamwambia akae.
Sasa leo kwa sababu bwana wako ako hapa ndiye amechelewa.
Ananiambianga atanipigia simu.
Na mbona leo hujampigia simu? Kwa sababu amekaa sana. Kwa hivyo ulikuwa unangoja upigiwe simu.
Eh.
Na hujapigiwa simu.
Nikaona nipigie, acha nikuje. Eh.
Na ulikuwa unajua utatupata hapa hivi.
Hapana, hakuwa ameniambia kuna watu watakuja. Eh.
Hebu mwambie nini imefanyika. Ongea ama nifanye kitu ambao utaregret tena.
Hapana, hapana.
Mwambie, ambie huyu msichana nini ilikuwa imefanyika hapa kwa hii nyumba.
Nimekuta na bwanangu kwa nyumba.
Kwa nyumba hapa ni kwa nyumba tuko, mkiwa wapi?
Tukiwa bedroom.
Mkifanya nini?
In the act.
Huyo ndio madamu wako. Amekutikana, si ati amekutikana, bwanake amemkuta akiwa na kijana ndani ya rumu, wakiwa kwa kitanda ya bwanake. Hayo ndio mambo ambao anafanya. Sasa unamuuliza mbona amechelewa leo, na ili hali unajua ni kitu gani ambao huwa inafanyika. Si wewe mwenyewe unajua nini huwa inafanyika.
Najua.
Huyu msichana hata unamteza, anaenda anapigwa na baridi huko. Ukifanya usinzi wako hapa, mbona usimwache aingie kwa room yake akae hapo, wewe ukifanya uchafu wako huko? Angalia msichana wa wenyewe vile anatetemeka saa hii. Eh?
I'm sorry.
Hii mambo huwa inafanyika mara ngapi msichana?
Mara mingi sana. Hiyo miaka tumekaa na yeye huwa anafanya hivyo.
Sincerely speaking, Jamal, ongea na bwana, ongea na bibi yako. Mbona ifanyike hivyo?
Sasa hata ukiniomba msamaha, hii ni kitu yenye unajua tu imeishi kuhappen mpaka wa leo.
Itajirudia tena. I'm sorry.
Haitajirudia tena. Kwa nini haitajirudia tena?
I've learned the hard way. Nimesoma na langu leo.
Unafaa uombe huyu msichana msamaha. Huyu ndio msichana unafaa umuombe msamaha, kwa sababu wewe huo unamtuma anaenda anapigwa na baridi huko ukifanya uchafu wako. Mbona usimwambie kama vile usiku unamwambianga ukiwa ndani ya room, akiwa kwa room yake unaleta hawa wanaume. Mbona mchana usimwambie ingie kwa room yake ufanye hizo vitu? Umteze mtoto wa wenyewe, umtume huko apigwe na baridi akingojea ukifanya uchafu wako. Mbona usimwambie?
Na unaona kwanza saa hii vile kuna mvua.
Eh?
I'm sorry, pole. Pole mama.
Madamu ufanyangi poa.
Pole. Pole. Nimesoma na langu leo.
Uko na bwana anakupea pesa, anakusimamia, anakufanyia kila kitu, unamcheat na watoto hapa.
Nimesoma na langu. Aki mama. Venye tumekaa na unaona venye tumekaa na wewe. I'm sorry. I'm sorry to you too.
Mi nashindangwa kukuambia madamu wangu.
Lakini unaona leo nimesoma na langu, sawa? I've learned the hard way. Sasa sitaki tena ijirudie. So find a place in your heart to forgive me, please girl. Okay? Aki please. Sawa.
Sikujua uko hivyo.
Nisamehe mama. Nisamehe please.
Haukujua kwa hivyo, na unaona vitu ambavyo alikuwa akifanya, wewe ulikuwa unaogopa kumwambia
Na nilikuwa naogopa kumwambia ni na protect kazi yangu.
kwa sababu ya kazi. Sasa
Sikuwa nataka kuenda juu sasa nikienda.
mwenye alikuwa unafaa sasa uombe msamaha achunge kazi yako ni wewe. Yule ndio alikuwa anakulipa. Pesa zenye ulikuwa unalipa zinatoka kwa yule. Na si ati huyu hana pesa, huyu ako na pesa. Lakini pesa zilikuwa kila mwezi ukiisha tuma pesa za house manager, pesa zinatumwa. Zikitumwa zake analipa vijana na mengine anafanya vituko akifanya nayo. Hayo ndio mambo amekuwa akifanya. Watu kama hawa, una advise nini watu ambao wameolewa na wanafanya tabia kama zake, unawaambia nini huko nje? Kwa sababu ni vizuri watu pia wasome kwa mambo kama haya. Mtu kama huyu ako married, ako na bwana, ako na pesa, amejengewa nyumba nzuri, anaishi, lakini bado anafanya usinzi na vijana wadogo ambao wanafaa kuwa watoto wake. Unaambia nini watu kama hao?
Mi ningetaka kuambia wamama kama hawa wakuwe waaminifu kwa wazee wao. Kuna wenye huko nje hawapati wa kuwapea, wanahangaika tu. Hebu wakuwe waaminifu kwa wazee wao kama hawa. My boss, ninaomba sana unisamee. Unisamee sana. Nimekosea juu nimekudanganya mara ya kwanza. Nisamee sana. Mi ni kuprotect kazi yangu juu huyu madamu anakuanga strict sana. Anakuanga mrude. Sijui ningekwambia hiyo ningefanya, angejua angenifanya aje. Nisamee tu. Nisamee, ningeomba tu watu wakuwe waaminifu kwa wazee wao.
Hii kitu imenistua sana kwa sababu sikuwa na expect unaweza tesa mtoto wa wenyewe ati ni vitu anaenda kufanya shopping ya uongo. Na kwa sababu unajua nimetembea hii nyumba yako, nimeingia mpaka jikoni, naona vitu kama hizi bado ziko tu jikoni. Hata kwa friji nimeona nyama. Sasa hizi ni vitu ambao unafumba mtoto wa wenyewe nayo aende akashughulike huko nje, wewe ukifanya tabia ambao ni chafu. Hiyo ni vibaya sana. Mwanamke kama wewe ambaye unastahili kupatia mwelekeo kwa hawa watoto kama hawa wanaokua, wewe ndio unachangia kuharibu watoto wengine. Sasa kwa mfano, mama kama wa yule kijana akikufesi saa hii, unafikiri huyo mama huyo kijana atakufanyia nini? Ama babake atakufanyia nini? Jamaa, nyinyi mnafikiri mtafanyiwa nini? Kwa sababu hata si ati ni hii nyumba hata inaweza chomwa. Eh?
Si ndio? Kwa sababu
Kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuharibu watoto.
ule kijana hata sijui kama, hata sidhani kama amefika 20 years.
We msichana, we toka hapa, wacha niongee nao. Toka hapa, wacha niongee nao mambo mawili. Nataka niwaambie hivi.
Niwaambie hivi na niwaeleze ukweli. Haya maisha kama haya ni maisha mabaya, na maisha kama haya yanaweza ua watu. Mimi nimetoka.
Sasa kitu cha kwanza, unaona title ya hii shamba, ya hii nyumba, uende uniletee uniwekee hapa kwa meza. Nataka uende kwenu uongee na wazazi wako. Kama mtanirudishia mahari sitaki kujua, lakini uongee na wao. If we will conclude this thing nicely, nitaongea na daktari.
Twende.
Daktari ni mzee kunishinda na ako na mawaidha. Na wacha tu nikuambie ukweli, chenye daktari atani advise ndio kita happen. Kama ataniambia niachane na wewe kabisa, sawa, well and good. Akihitaji divorce, well and good. But for now, go inside, take my deeds, bring here. Go. Enda uniletee title deeds zangu uniwekee hapa.
Babe, babe, please.
Please.
Please, I'm sorry.
Go right now. Hata sitaki, sitaki.
Babe, usinitoe.
Enda, enda, enda. Enda unilete title deeds zangu, ulete uweke hapa.
Usinitoe, aki tafadhali babe. Aki tafadhali babe, usinitoe. Babe, usinitoe.
Sitaki kujua.
Usinitoe. Tafadhali.
No, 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 no. Go. Get out of here.
Can't we just talk? We can talk, babe, please.
Eh? Umetoka, hey, hata sijui hata nikwambie aje.
We can talk. We can talk, babe, please.
Go, go, please go. Nimetoka kufanya hapa vitu zenye nimetoka kufanya na huyo kijana mdogo, alafu anakuja hapa kunishikashika.
Babe, please. Babe, please. Babe, please.
Acha nilete, na ndio maana acha nilete tu title deeds zangu. I better give my mom this house.